Kwenye maadhimisho ya miaka 50 tangu shule hii kuanzishwa. Nimesema ni miaka 50 kwa sababu Jitegemee Secondary School imetokana na Mgulani JKT Sekondari ambayo ilianza mwaka 1974 ili kuwapa elimu maafisa na askari waliokuwa wameandikishwa jeshini na wakuwa na hiyo elimu ya sekondari. Ilipofika mnamo mwaka 1985 shule yetu ya Jitegemee ndipo ilipobatizwa kwa sababu ni zao la shule ya sekondari Mgulani ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini kimsingi ilikuwa inamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na baada ya hitajio hilo kukamilika kama nilivyosema awali, mwaka 1985 shule ndipo ilipobatizwa na ikaitwa Jitegemee Secondary School na ikaanza kutoa elimu kwa watoto wa maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na jamii inayoizunguka shule. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kihistoria, ambaye kihistoria huwa haifutiki, ndio maana ikaitwa Jitegemee, lakini ujue kwamba ni zao la shule ya sekondari JKT Mgulani, alikuwa inaitwa Mgulani JKT Secondary School. Na shule nyingine kama ilivyo Jitegemee zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zipo, ukijumlisha na Jitegemee zipo 10. Na Nyanyembe iko Tabora, kuna Makongo iko Dar es Salaam, kuna Airwing iko Dar es Salaam, kuna Ruhuwiko iko kule Songea, kuna Kawawa iko Mafinga, kuna Kigamboni ambayo iko wilaya ya Kigamboni, kuna Alhamis Camp iko Pemba na kuna Nyuki ambayo iko Zanzibar, Unguja. Kwa sasa Jitegemee Secondary School toka ilipobatizwa na kuanzishwa rasmi kutoa elimu kama nilivyosema awali kwa watoto, kwa maafisa, askari na jamii nyingine inayozunguka, ina takriban ya wahitimu 49,000 ambao kwa sasa wako kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa, yaani kwenye mashirika mbalimbali, kwenye vyombo mbalimbali na kwenye taasisi mbalimbali za serikali ambao wamepita kwenye hii shule, na vile vile wengine wanafanya shughuli binafsi. Pia kuna wasanii wakubwa ambao baadaye wakati wa kuelezea muktadha wa katika kuelekea hiyo miaka 50 nitaweza kuwataja. Lakini kwa kifupi, kwa viongozi wa serikali tuna Mheshimiwa Waziri Jerry William Silaa, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Tuna Naibu Waziri wa Uwekezaji, Mipango na Uwekezaji ambaye yupo ndugu Stanislaus Nyongo, Bunge. Tuna Mheshimiwa Mbunge Husna Sekiboko ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tuna mbunge Lucy Mayenga Mbunge wa viti maalum. Tuna mbunge Chaurembo wa Mbagala na Abdalla Chaurembo, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, mbunge wa Mbagala. Tuna wachezaji Ali Mayai ambaye sasa hivi ni mkurugenzi kwenye wizara yetu ya sanaa na michezo. Tuna Renatus Njohole, wote walitoka Jitegemee. Kwenye wasanii wana muziki tunaye Sogdog Hunter na yuko hapo, wote ni zao la Jitegemee, na wengine wengi ambao wana mafanikio makubwa kwenye tasnia mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Na ukijumuisha hizi shule za jeshi, vile vile kuna mabalozi, viongozi mbalimbali kwenye sekta mbalimbali kama elimu, sekta za fedha na kadhalika. Hiyo nieleza kwenye eneo la wahitimu waliowahi kupita Jitegemee. Kwenye mafanikio katika hii miaka 50, Jitegemee imekuwa na mafanikio makubwa yaliyokwenda sambamba na kupanuka kwa shule kimiundombinu na idadi ya watu. Shule imefanikiwa kuwa na miundombinu ya kutosha inayowezesha kuwa na elimu bora. Katika miaka 50 kitaaluma, shule kwa muda wote huo inafanya vizuri kitaaluma, na mfano mzuri kufikia mwaka 2022 2023 kwenye matokeo ya form 4 tuliweza kufuta daraja 0, na kwenye mpango wetu mikakati ya sasa hivi kuondoa kabisa daraja la 4 kwenye kidato cha 4 na cha 6. Pamoja na mafanikio makubwa ambayo shule imepata, zipo changamoto hususan za uchakavu wa miundombinu inayokumbwa na wanafunzi, inayotumiwa na wanafunzi kama madarasa ambayo yanahitaji ukarabati mkubwa, ujenzi wa pamoja na ujenzi wa jengo la utawala. Tunaona kwamba, ndugu waandishi wa habari, katika mikakati mbalimbali hasa uboreshaji wa miundombinu, sio kwamba shule kama taasisi ambayo inamilikiwa na jeshi la, inasimamiwa na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya shirika lake tanzu Super JKT imefanya maboresho mbalimbali ambayo kwa mfano kwa kutumia kwa ushirikiano na wadau mbalimbali, kwa mfano mabweni, karabati mabweni yote 7 kwa wavulana na kujenga bweni jipya la wasichana ambalo tulisaidiwa na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Kufikia hapo sasa tunaona kwamba liko hitajio sasa la kuangalia ule ukarabati mkubwa kwenye majengo yote tulionayo, ikiwemo madarasa ili yawe ya kisasa, na vile vile kukarabati maabara, na vile vile kuwa na jengo jipya la utawala la ghorofa moja. Kwenye hiyo mikakati, shule pamoja na kuboresha taaluma, kama nilivyosema awali, shule imeonelea iboreshe mazingira ya shule ili kuwezesha ufundishaji na kujifunza kufanyika vizuri na kuwavutia wanafunzi na wadau wengine wa elimu. Kuelekea sasa kwenye kilele cha miaka 50, ili kuweza kufanikisha hayo ambayo nimeainisha hapo juu, ni kwamba katika kwenda kutimiza hiyo miaka 50 tumeonelea sasa tufanye, wanaita harambee, lakini fundraising, ili tuweze kufanikisha kwenye hayo mambo niliyoainisha awali ambayo UKARABATI mkubwa wa miundombinu yote ya shule hususan madarasa na maeneo mengine ambayo nimeainisha kama maabara, maktaba na kadhalika. Na katika kufikia huko kutakuwa na activities mbalimbali ambazo zitaenda kuhitimishwa na kipengele hicho cha kufanya harambee au kwa lugha yetu ya kigeni wanaita fundraising, ambayo itategemewa kabisa kuwa na mgeni rasmi, itahitimishwa na mgeni rasmi ambaye ni kiongozi mkubwa kutoka serikalini au kutoka kwenye Jeshi letu la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, na tunategemea kufikia mwisho wa mwezi Septemba tunaenda kuhitimisha hizo activities ambazo zitakuwepo, nitaziainisha hapa. Kutakuwa na vitu kama usafi wa mazingira, uchangiaji wa damu, matamasha ya michezo pamoja na muziki, kutembelea watoto wenye mahitaji maalum, wahitimu kuonesha huduma na bidhaa, na mwisho itakuwa sherehe harambee. Utaona kwamba tumeonelea hiyo kipengele cha kwenda kuelekea kwenye kwenda vipengele activities nyingi nyingi kuelekea kwenye hiyo kuhitimisha kwenye hiyo harambee, kwa sababu itashirikisha wadau wengi wa maendeleo, ikiwemo taasisi mbalimbali, ikiwemo sisi wenyewe kama institution na msimamizi mmiliki wetu ambaye Jeshi la Ulinzi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, ili mwisho wa siku tuweze kufikia lengo letu la kukusanya fedha na hatimaye kuweza kufanya ukarabati huo mkubwa. Na ndugu waandishi wa habari, niwaeleze tu kwamba tumeona hasa hasa wale alumni wahitimu wajitegemee kuanzia muda huo tulioutaja kuanzia miaka ya 70 huko, kama wataweza kupatikana 74 mpaka sasa hivi, ili tuwahusishe. Na katika kuanzia hata kuja kwenye kuelekea siku ya leo, tulifanya kwanza zile zinaitwa preliminary, ambazo ni kwanza ni kuandaa database ya wale alumni, alafu na vile vile kuwa na washirika wa wadau wengine. Kwenye alumni tumeshatengeneza kundi sogozi au wanaita WhatsApp group ambalo litashirikisha wahitimu wa awamu mbalimbali. Wakiwepo kuna wahitimu wengine walimaliza O level hapa na kuna wengine walimaliza A level, ili tuweze kuwafikia kwenye taasisi na maeneo mbalimbali kama nilivyoweza kuwataja hao waheshimiwa, lakini kuna na viongozi wengine kama ma CEO wa taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za fedha, taasisi za elimu na kadhalika. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa muktadha huo, kwa naomba mfikishe huo ujumbe kwa jamii, nyinyi mkiwa kama kiungo kizuri kwa jamii, kwamba Jitegemee wana jambo lao ambalo limeanza rasmi leo katika kwenda hewani mpaka siku ambayo tutakwenda kuhitimisha ambayo ni tarehe 27 Septemba. Ndio tunatakiwa tutakuwa tumekamilisha shughuli zote hizo za sherehe zetu za activities za kuelekea kwenye miaka 50, ambazo zitahusisha activities mbalimbali kuelekea kwenye miaka 50 ya tangu shule yetu ianzishwe, ikiitwa wakati huo JKT Mgulani JKT Secondary School. Baadaye ikazaa mtoto ambaye alibatizwa mwaka 1985, na dhumuni ilikuwa hilo hilo, ni kutoa elimu kwa Watanzania. Na sisi kama washirika na wadau wakubwa, na ni shule ambayo inamilikiwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ikisimamiwa na Jeshi la Kujenga Taifa, na maana ni mojawapo ya wadau wa Kutoa elimu na katika kusaidia serikali kuwaelimisha Watanzania.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.